Serikali ya kitaifa na zile za kaunti zitashirikiana kubuni vituo 30,500, yani 30,500 kutengea waathiriwa wa virusi vya korona, ambavyo kila kimoja kitakuwa na angalau vitanda 300 katika kaunti zote 47 ili kuimarisha juhudi za kitaifa za kujiandaa kudhibiti ongezeko la visa vya maambukizi ya virusi vya korona katika muda wa siku 30 zijazo. Vituo vya ibada vitafunguliwa tu baada ya kukamilika kwa mashauriano na viongozi wa kidini kwa usaidizi wa baraza la madhehebu mbalimbali, na hatua hiyo itatekelezwa kwa makubaliano na baraza la magavana. Kwenye mkutano wa pamoja katika ikulu ya Nairobi ulioongozwa na waziri wa usalama wa kitaifa Daktari Fred Matiang'i, viwango hivyo viwili vya serikali viliafikiana kuhusu mikakati kadhaa inayolenga kufungua kwa utaratibu shughuli za kiuchumi.
Kikao cha tatu kisicho cha kawaida cha kamati ya ushirikiano kati ya serikali ya kitaifa na zile za kaunti kimeazimia kujibidiisha kuwakinga Wakenya kutokana na athari za kiuchumi zinazosababishwa na ugonjwa wa COVID-19 kupitia mipango mbalimbali ya kusisimua uchumi. Waziri wa usalama wa kitaifa Daktari Fred Matiang'i, ambaye ndiye mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya baraza la mawaziri kuhusu utekelezaji wa maendeleo na mawasiliano, ameahidi usaidizi zaidi kwa kaunti zilizoko katika maeneo mpakani ili kuimarisha uwezo wao wa kukabiliana na janga la korona na kuepusha maambukizi kutoka nchi jirani.
This is a challenge that calls our county government to be a heartbeat away from our sick ones, with the national government giving you all the support that we can. If the moment has brought us this pandemic so that we can embed health provisioning in the counties as envisioned in our constitution.
County governments have put in place restriction guidelines of social distancing, including the social gatherings at markets, hotels, churches, and churches. A total of 6.2 billion of county budget counties have been reallocated towards COVID-19 response.
Baada ya kukamilishwa kwa mashauriano kati ya sekta ya elimu kuhusu ufunguzi mpya wa taasisi za elimu, iliafikiwa kuwa marekebisho ya ratiba za masomo mwaka 2020 yatatekelezwa kwa makubaliano na baraza la magavana na wadau wote katika sekta ya elimu. Serikali zote za kaunti zitafanikisha shughuli ya kufuatilia kwa 100% watu wanaotangamana na waathiriwa wa korona kwa kufuatilia visa vilivyothibitishwa vya maambukizi ya virusi hivyo kupitia makundi ya kushughulikia taratibu za shughuli hiyo katika kaunti ndogo.
I believe that this extraordinary summit congregates to ponder and to sanction the development of time-bound protocols for the progressive reopening of our economy. And this is important because, ladies and gentlemen, the COVID-19 pandemic is both a health crisis, but it is also a crisis to our economy as well.
We have worked hand in hand with each and everyone sitting in this room because there is no county that has not been touched in one way or another.
Aidha, vituo vyote vya afya kote nchini vitasalia kufunguliwa ili kutoa huduma muhimu za afya zikiwemo huduma za afya ya uzazi na chanjo kuambatana na mwongozo wa Wizara ya Afya.
We have given ourselves 30 days additional, and we have done this in order to ensure that our citizens remain safe. But I do believe that within that 30 days, each and every one of us must do that which is necessary to ensure that even as we open up, we open up in a manner that is safe, that protects our citizens, especially the elderly and those who have other ailments and ills.
Kamati hiyo itaandaa kikao kingine Jumatano tarehe 17 mwezi huu ili kuchunguza miongozo ya ufunguzi wa shughuli za kiuchumi kwa utaratibu na kulegeza vikwazo vya kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona ili kutoa mwongozo kwa ufunguzi wa vituo vya ibada. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, mimi ni Bentroy Njue.